Kwa serikali muwe makini na bodi ya ligi. Hii VAR ambayo unaweza ikaibiwa. VAR ni bei kubwa brother. Unanielewa? Yaani VAR ukiwa nayo unaweza kainua hata Simba Sports Club. Kama unaweza kumsajili Clatous Chama ukamng'oa Simba Sports Club roho yao. Yaani kama leo unaenda Bakhresa na mipesa yake amenunua mikamaela, si VAR, unaenda Azam, unaenda kutoa moyo kama Prince Dube unamleta Young Africa. Hiyo sio timu ya masiala brother. Hakuna timu ambayo imependelewa msimu huu kama Simba Sports Club kwa matokeo ya waamuzi kufungiwa wengi zaidi kuliko timu yoyote. Amsomi, yes, wametoa Yanga ndio timu tajiri sasa hivi katika ukanda huu wa Afrika yote. Yaani kuchukua nchi za maziwa makuu, kuchukua nchi za jangwa Sahara, Young Africa ndio timu pekee tajiri. Yaani Simba Sports Club ndio timu imesajili wazee kuliko timu yoyote. Kwanza kwa kipekee ni lazima nishukuru uongozi wa Azam Media kwa Watanzania ambao tuko milioni 61, wachache ambao wamehudhuria na mimi nimeona umuhimu wangu, amenipa mwaliko. Kwa hiyo manake ni shukrani kwa Azam kwa kunikumbuka na kuthamini mashabiki. Katika mashabiki wachache na mimi nimepata nafasi kuja kuhudhuria tukio kubwa. Lakini kuna mambo makubwa ambayo Azam wameyafanya. Na hiyo lazima tuseme ukweli. Umeona magari ambayo ameleta, walisema alikuwa na magari manne, lakini leo wameleta magari matatu na kuna gari moja liko njiani nakuja. Lakini Azam ameweka uwekezaji mkubwa. Alikuwa anasema kuwa na kamera 7 za kuonesha matukio. Leo ameleta kamera zingine 23. Kwa maana yake tafsiri na kila kamera milioni 600. Mjue jinsi gani ambao nasemaga Bakhresa na pesa, muwe mnaelewa. Nikisemaga katika matajiri wa mpira katika nchi unazungumza wawili tu. Unazungumza Guide Said Mohamed GSM, unazungumza na Bakhresa. Yaani kamera moja milioni 600, jenga picha ameleta kamera 23. Ni bilioni mia ngapi ambazo amewekeza ndugu yangu, kaka yangu, bosi mwenzangu Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa ambao alifanya. Lakini hilo ni jambo la muhimu. Jambo kubwa ambalo mmesikia la Rais wa TFF amezungumza kwa katika mwaka huu kutakuwa na VAR, Video Assistant Referee. Na vile vile TFF amezungumza, Rais wa TFF amezungumza kwa upana mkubwa zaidi jinsi umuhimu gani wachezaji 12 kuwa katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa tukianza katika umuhimu wa VAR, mimi naamini na nyinyi Tanzania mnaamini hakuna timu ambayo imependelewa msimu huu kama Simba Sports Club kwa matokeo ya waamuzi kufungiwa wengi zaidi kuliko timu yoyote mwaka huu, hakuna. Lakini hakuna timu ambayo imeweza kuidhulumu VAR kama Simba Sports Club. Kama mnakumbuka mechi ya kombe la shirikisho mwaka 2021-21 Simba na RS Berkane 21-22, si ndivyo? Simba na RS Berkane, mnakumbuka? Simba anapata goli, RS Berkane wanasazisha goli, wanafunga goli. RS Berkane wanaambia mwamuzi nenda kuna VAR. Sio, unanielewa? Refari anakataa kwenda kwenye VAR. Simba anapata manufaa kutoka na RS Berkane hapa, anashinda goli 1-0. Au mshasahau? Sasa hiyo maana yake hakuna timu ambayo imewahi kunufaika na VAR katika nchi hii ni kama Simba Sports Club. Je, ujio wake maana yake tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwa ujio wa VAR maana yake wataenda kuonesha mapungufu ya Simba ya msimu uliopita na vile vile wataonesha mapungufu ya Simba katika misimu ambao washawahi kubebwa na VAR, video assistant referee. Si unanielewa? Kwa maana yake ujio huu Simba hatafurahia ujio wa VAR kwa sababu ndio timu pekee ambayo imependelewa katika mtindo mmoja mtindo mwingine. Sisi kuhusu VAR nyinyi mnajua. Sisi ndio tumeandikia CAF, tumeandikia TFF, tumeandikia bodi ya ligi na tumewambia Azam tunahitaji VAR kwa sababu VAR ndio sehemu pekee ambao Yanga Africa walidhulumiwa katika msimu huu robo finali ya kabingwa barani Afrika. Tunafunga goli, marefario wanalazimishwa waende kuangalia VAR, amekataa. Kwa tafsiri yake mwaka huu maana yake VAR ikiwepo hapa, maana yake tafsiri yake kwa matukio ya Yanga kudhulumiwa, kwa hata tokea tena kudhulumiwa. Lakini nataka niwaambie serikali na TFF, kama Simba waliweza kung'oa viti katika uwanja Benjamin Mkapa, hata hii VAR waangalie wanaweza kuiba. Ndio. Hakuna timu yoyote katika nchi hii ambao wameingiza hasara serikali zaidi ya Simba Sports Club. Hamshasahau nyie. Waling'oa viti vyote pale vikadondoka Benjamin Mkapa. Serikali imeweka pamoja na Azam, wameleta VAR. Muwe makini kwa sababu kuna timu ina historia ya kufanya huo upuuzi na kufanya kuharibu mambo ya serikali au shughuli za serikali. Hiyo inajulikana kwa ushahidi wa kimazingira. Simba washaye kufanya kung'oa viti. Kwa VAR vile vile shakuwekwa hapa, Simba kapendelewa. Kwa serikali muwe makini na bodi ya ligi. Hii VAR ambayo unaweza ikaibiwa. VAR ni bei kubwa brother. Unanielewa? Yaani VAR ukiwa nayo unaweza kainua hata Simba Sports Club. Yeah?
She, Yanga nasema Yanga wewe ana matatizo nini? Yaani Yanga Africa ndio timu pekee kwa sasa hivi. Na juzi wametoa shirika la takwimu, sio kama mnasoma nyie. Amsomi, yes, wametoa Yanga ndio timu tajiri sasa hivi katika ukanda huu wa Afrika yote. Yaani kuchukua nchi za maziwa makuu, kuchukua nchi za jangwa Sahara, Yanga Africa ndio timu pekee tajiri. Yaani kama unaweza kumsajili Clatous Chama ukamng'oa Simba Sports Club roho yao. Yaani kama leo unaenda Balesa na mipesa yake amenunua mikamaela, si maveala, unaenda Azam, unaenda kutoa moyo kama Prince Dube unamleta Yanga Africa. Hiyo sio timu ya masiala brother. Yaani leo Djigui Diarra kipa bora barani Afrika anaweza kubaki ndani ya Yanga Africa. Unasema timu maskini hiyo? Che, timu maskini. Aucho ndo daktari wa mpira, ndo kiungo bora kwa sasa katika Afrika namba 6. Unaweza kumbakisha katika timu yako wewe timu maskini? Yanga ni timu tajiri brother kuliko timu yoyote. Ndio maana hata timu zingine wameamua bwana, katika mashindano yao wameamua kuita Yanga Africa. Kwa timu zingine zipo. Simba ipo. Mwandishi, Simba ipo. Simba ipo. Afrika Kusini na mashindano haya mawili. Kuna hiyo nini Mpumalanga Cup pamoja na Toyota Cup, si ndio? Kwa nini hajaleta timu zingine ameita Yanga Sports Club na Hasbag ile timu kutoka Ulaya? Kwa nini? Hamjiulizi? Ndio timu pekee kwa sasa barani Afrika yenye mvuto, ndio timu pekee ambayo itaweza kutoa challenge kwa timu za Afrika Kusini. Kwa sababu Afrika Kusini Simba ashai kwenda aje kwenda Simba. Simba hajacheza na Kaizer Chiefs. Simba hajacheza na Orlando. Kwa sababu ameona Simba ni kilaza kwenye mashindano, huwezi kumuita. Ni lazima uite timu strong Young Africa ambayo inadhulumiwa pamoja nani na Mamelodi. Wewe nikwambie kitu kimoja huwezi kuelewa wewe. Yaani Afrika na dunia kiko hivi. Kuna timu ambayo iko giant barani Afrika. Na kila sehemu kuna timu ambayo ina dominate mchezo au ina dominate hiyo ligi. Pale Afrika Kusini timu bora kwa sasa wanazungumza Mamelodi. Mamelodi akutana hivyo timu ndogo vidogo, akutana na Kaizer Chiefs, sio akutana na SuperSport, anawafunga wote. Kwa Afrika Kusini wamefanya research. Wamesema timu gani ambayo inaweza kuwasumbua Afrika Kusini na kuweza kuvunja utawala kina Mamelodi kina Kaizer Chiefs, wakajua Young Africa, ndio maana kwa pointi. Unanielewa? Kwa kila nchi wanajua timu gani kubwa ambayo inaweza kudondosha utawala wake. Kwa sisi tunaenda pale, tunaenda kule. Wale Kaizer Chiefs watapata mechi ambazo bora, ambazo zitatengeneza ubora wao, ambao wakienda kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini itakuwa ni rahisi tu kumpiga Mamelodi, itakuwa ni rahisi kuwafunga zile timu zingine. Ndio maana timu ambayo imealikwa Yanga Sports Club kwenda Afrika Kusini. Timu zingine zote zikaachwa. Yaani ameachwa National, ameachwa yes Express Tunisia, TP Mazembe. Timu bora kwa sasa barani Afrika unazungumza Young Africa, ndio maana imealikwa.
Sawa. Mwalimu, licha ya sajili ambazo umezifanya na utajiri ambao umeutaja mtandaoni masihara, lakini pia majigambo hatuwezi kuyakwepa. Mnatajwa kuwa mmesajili wachezaji wengi kama unavyojinasibu ni bora, lakini tunaambiwa wamekuja kuchukua pension, ila Simba ndio wako na mkakati wa mpira. Sijakusikia ukijibu kwenye hili.
Kwanza lazima tujibu vitu viwili. Jambo la kwanza, katika mpira wetu tuna changamoto kubwa sana ya watu ambao wasiokuwa na maarifa nao wamebukia katika mpira wetu. Nirudie tena, nimesema hivi. Simba Sports Club ndio timu imesajili wazee kuliko timu yoyote. Nimesema kama kuna shabiki yoyote, mwanachama yoyote wa Simba Sports Club au kiongozi wa Simba anasema mimi nasema uongo, aje mbele. Mimi nimefanya research, iko hapa. Nimefanya research. Nimesema ukichukua magolikipa wa Simba, kwa sababu ukisema Simba imesajili maana yake ni nini? Ni pale wachezaji 30 ambapo TFF watapoidhinisha wao ndio wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa ndani ya msimu husika. Uongo kweli? Tafsiri ya karaka, leo ukimchukua Ayubu, Ayubu ana miaka 29 ndio golikipa wa Simba. Si unanielewa? Ana miaka 29, amezaliwa Januari. Ukimchukua Djigui Diarra ana miaka 29, amezaliwa Februari. Leo ukimchukua Shomari Kapombe ndio shavu la kulia, mchukue na Yao Kouassi ambao ni shavu la kulia. Shomari Kapombe amezaliwa 1992. Unanielewa? 92 mpaka sasa hivi nazungumza na miaka 32. Na jana kwa basi yake ana miaka 33. Mchukue Yao Kouassi ambao na shavu la kulia wa Yanga ana miaka 24, 26. Nani bora? Nani mzee? Ukija shavu la kushoto, mchukue Shabalala. Shabalala amezaliwa 1996. 96 sasa hivi ana miaka isiyopungua 28. Ambao replacement yake ambao unashindana naye unazungumza ni nani? Ni Boka kutoka FC Lupopo ana miaka 24.
Sijazungumzia Kibabage ambaye mwenye miaka 22. Nani mzee? Ukija katikati mchukue Fonche Malone. Amezaliwa mwaka 1996. Ana miaka mingapi? 96 miaka mingapi? Ana miaka 26, 26, 27, si ndio? 28, si ndio? Mchukua Dickson Job. Kazaliwa mwaka 2000 ana miaka 24. Nani mzee? Ukija katikati namba 6 ya Simba kwa sasa hivi unamzungumza Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ana miaka 33. Mzungumza namba 6 wa Yanga Sports Club, unamzungumza Aucho. Aucho ana miaka 30, nani mzee? Ukija namba 7 ya Simba unamzungumza Kibu Dennis. Kibu Dennis amezaliwa mwaka 2000 kwa mujibu wa pasipoti yake ana miaka 24. Huyo namba 7 mlinganishe na nani? Mlinganishe namba 7, mchukue aidha Clement Mzize au Kennedy Musonda. Clement Mzize ana miaka 21, nani mzee? Ukija namba 8 Fabrice Ngoma ana miaka 32. Yanga Sports Club unazungumza sisi namba 8 yetu, unazungumza Mudathir Yahya mwenye miaka 28, nani mzee? Ukichukua in general, Simba wamesajili wazee, wamesajili vibabu na maajuza katika klabu yao. Nikisema ajuza, ajuza maana yake ni bibi ambaye amefiwa na mme wake. Leo Simba hajasajili Debora. Debora jinsia gani? Haujajibu, no, hujajibu swali. Nimekuuliza Simba hajasajili Debora.
Debora wa Simba au jina la Debora?
Debora.
Debora jina la kike.
Kwa maana yake nikisema Simba amesajili vibabu na viajuza, ndio tafsiri yayo. Kuna kina Debora na kuna ambao nimewataja. Kwa hakuna klabu yoyote katika nchi hii ambao wamesajili vijeba, vizee na majuza zaidi ya Simba. Yeyote ambaye anaibisha, nimesema huu ni mjadala wa kitaifa, ambaye anaibisha tuje mbele. Mimi unasema uongo. Hapo sijazungumza hapo, mdogo wangu. Sijazungumza Aishi Manula mwenye miaka 32. Sijamlinganisha Abu Tabu Mshe, si unanielewa? Yaani ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Simba amesajili vibabu na vijeba. Sasa wewe ambao unasema sio vijeba, tufanye mjadala wa wazi. Tafuta shabiki yoyote, mchambuzi yoyote, tukae meza moja majadiliano. Useme Simba hajasajili vijeba na wazee.
Kwa kumalizia hapo kwamba mwisho kauli yako nyuma pia umesema kwamba Simba wamebebwa sana msimu uliopita na sasa hivi wataweza kuona moto baada ya kutua kwa VAR. Lakini pia nasema kwa Yanga tunajua kabisa alikuwa amefungiwa siku nyuma hapa kidogo kuhusiana na masuala lazima ya kuweza kusajili wachezaji kutoka nje na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini mara ghafla sasa hivi pia wako huru. Huoni kama na nyinyi mnakuwa mnapenda au kuna namna fulani ambayo imefanyika kwenye uongozi wa huko juu mpaka mmeweza kuruhusiwa kwa mapema kiasi hicho?
Kwanza nataka uelewe, timu ambayo inaongoza kwa madeni barani Afrika ziko mbili. Ya kwanza National, pili Wydad. Sio kama mnafanya research nyinyi. Inawezekana mfanye research, ndio zinaongoza.